So much. I'm Lawrence Kiprono. I'm still a student at the University of Nairobi. And I'm also a leader for Baringo Comrades, and especially comrades from Baringo North. And I think of late I've been going through hard moments because my comrades have been calling me, complaining to me that bursary is not coming, bursary is not coming, they have exams, bursary is not coming. Na mimi nataka kusema hivi. Sisi kama comrades wa Baringo North, watu wengi tunategemea hiyo bursary. Na hiyo bursary mpaka saa hii haijafika. Na hata watu wengi washafanya exam, shule nyingi zishafanya exam, wengine hata walidefer kwa sababu hiyo bursary kidogo ingewasaidia kumaliza fee. Like I have a friend, he deferred because he wasn't able to pay I think 8K to do his exam. He deferred. And at the same time, the MP that we have, yeye ni choir master wa rais. Choir master wa rais. And every time when I ask him, where is the bursary for comrades? Where is the bursary for needy students? He always tells me, bursary imechelewa kufika kwa account. And what we are saying is this. How? What is the science? What is the science behind that MPs from Mount Kenya wanapata bursaries mapema, an MP from Siaya anapata bursary mapema, an MP from Mokotjo alipata bursary yake, wanafunzi wake walifurahia juzi, an MP from Baringo Central ashapata bursary yake, wanafunzi wake wanafurahi juzi. What is wrong with Baringo North? Where is the bursary for needy students? Where is the bursary? Where is the bursary? Kwa sababu sasa as we talk, wengi wa wanafunzi wanategemea hiyo bursary. And as we speak right now, comrades wamekasirika sana. Kwanza wa North wamekasirika sana. Unajua walikuwa wanafikiria wewe ni simba, simba, lakini sasa hivi wanasema ni kama huyo simba alinyeshewa jameni. Sasa tunauliza, kwani hiyo hata bursary ya maskini jameni mnachelewesha? Hata hiyo bursary ya maskini mnakula. Wana MP, Bwana Joseph Kipkoros Makilap, si tulikuchagua na tulikuwa tunakupenda sana, lakini vile maneno inaendelea na unaendelea kufinyilia watoto maskini hata wasipate bursary, I think tutaona hiyo maneno yako, tutaona maneno yako kama 2027. Na nasema hivi, every time CDF is disbursed to constituencies, more than 150 million plus every financial year, every financial year. And me, I want to be categorical to my constituency, Baringo North. Hiyo pesa inapeanwa ya CDF every year. Hatujaiona project hata moja hiyo pesa imesimamisha. 150 million plus every month. That means for now 2.5 years, that is like 300 million plus. We have never seen any project, hata choo, hata kujenga choo kwa mashule hatujaiona, kwa sababu ukienda mashule mingi hata hawana kiwanja, mashule mingi hata hawana choo, walimu na wanafunzi wanatumia choo moja. So tunashangaa hiyo pesa ya CDF jameni inaendanga wapi? Jameni inaendanga? And I want to call upon the EACC to investigate my MP anapelekanga wapi bursary, anapelekanga wapi CDF, kwa sababu we have seen some MPs like Salasya wamejenga KMTC na tumeona. We have seen MPs like Ndindi Nyoro wamenyorosha mashule mpaka shule iko na madarasa zinakaa vizuri, iko na machoo zinakaa vizuri. So tunashangaa huyu MP wetu anapelekanga wapi CDF yetu? Hata project hata moja hatujaona jameni. Si hata ujenge watoto machoo basi kwa mashule, kwa sababu mashule mingi walimu na wanafunzi wanatumia choo moja. So tunasema hivi, Bwana Makilap, wewe naye umetucheza sana. Kila saa unatuambia insecurity may reduce kwa sababu yako. Ati insecurity may reduce kwa sababu yako. Wewe tuambie hiyo CDF unapelekanga wapi? And as a responsible citizen of this country and as a responsible youth of Baringo North, I'm Calling upon the EACC to investigate that MP. Very, very urgently, by the way, very urgently. Kwa sababu sasa pesa inakuwa inadisbursiwa CDF kila mwaka na hatuoni penye inaenda. Kwani hiyo pesa inaendanga wapi jameni? Ha? MPs wengine wananyorosha kazi wetu, ni kazi yake ni kutishia watu tu na kunini. So tunasema hivi, Bwana Makilap, hata mali imefika, hata hiyo bursary I don't think kama itasaidia comrades. Sijui utatoa hiyo bursary kwa sababu wengi, hata wengi comrades wamefanya exam, wengi wa comrades hata walikopa pesa ndio wakalipa exam, wengine hata walimaliza shule. So hiyo bursary itawasaidia wapi? So Bwana MP, can you be accountable of what you are doing with this CDF? We want development, tunataka maendeleo, si siasa kila wakati. Thank you so much. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya, Mungu abariki Baringo North. Na unajua saa zingine watu wananiuliza utasimama nini Baringo North bwana kiongozi? Nawaambia saa hii si wakati wa siasa. Saa hizi ni wakati wa maendeleo, na saa hii ni kuangalia huyu amefanya nini, huyu hajafanya nini, huyu amefanyia nini pesa, huyu hajafanyia nini. Lakini itafika huo wakati wa siasa, tutaingia siasa, tutapangana na hao wangwana. Ama nyinyi jameni, mwenyewe mnaona kama mimi naweza pangwa? Tutapangana na wao, kiwanja ni kubwa. Hata hii huyu MP pia akishindwa na kazi, simi nitaingia hapo. Simi nitaingia hapo kutetea watu wangu ama namna gani? Thanks so much. God bless you.